Ni siku nyingine tena ambayo tuko hapa FPCT Mafiga, Galilaya Temple, mji kasoro bahari. Ni ibada nyingine tena ambayo imemalizika. Ibada ya kwanza tumejifunza somo zuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Somo linasema ya kwamba furahia neema uliopewa. Na kitabu cha kwanza kilichofungua somo letu, amesoma kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, anasema ya kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Neema ya Mungu iliyokuu sana kwenye maisha yetu ndiyo ambayo tumeweza kujifunza kwa siku ya leo, kwa habari ya kuifurahia, kuipenda, kukaa katika uwepo wa Mungu na neema ya Mungu. Mhubiri alikuwa na maneno haya ya kusema katika ibada ya leo.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele,
Mtu mwaminifu atakuwa ni jamani na baraka tele,
na baraka, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri
lakini afanyaye haraka kuwa tajiri
hakosi, ataadhibiwa.
akosa tabia. Wale mnaoibaiba saka fungu la 10, taka kwenda haraka haraka, mnaoiba fungu la 10 wezi, mchango hamtoi, unataka haraka haraka ili ukisha kuwa tajiri ndio utoe. Nataka nikwambie kutoa kunaanzia chini kwenda juu. Atakaye kuwa mwaminifu ndiye atakaye kuwa na baraka tele. Atakaye utajiri wa haraka atafanya penda, ataadhibiwa. Wale mnaokulaga fungu la 10, mnataka utajiri wa haraka haraka, ukitoa fungu la 10 100,000, ukitoa fungu la 10,050 unafilisika. Nataka nikwambie usipoteze neema uliyopewa na Mungu. Kama Mungu amekupa utajiri, amekupa neema, toaga fungu la 10, Bwana atakubariki, utakuwa na baraka tele. Wangapi wanataka baraka? Pigie Mungu makofi mazuri. Sema ni alimkuta baba yake ameshakuwa nani jamani? Na hela. Kuna neema ya kumkuta mzazi wako na hela, na kuna kazi mkuta baba yako na nini. Sisi ametukuta, unakuta nyumbani kwetu kweupe, ya unazaliwa unakuta kigoda, wengine mzaliwa unakuta makochi, mnasinzia kwa makochi. Neema kigoda, kigoda. Siku hizi mnazaliwa mnakuta sahani ziko nyingi, kila mtu anakata ugali wake, mlo wa uchoyo. Zamani na lisebene hilo nini li ugali nazunguka kwa sahani, mnazunguka wapambe, dakika mbili ugali umeisha. Mama nakata kwake anakuja kutumbukiza pale, memaliza. Neema inaambatana na bidii. Huwezi kuwa na neema kama huna bidii. Mithali 12 mlango wa 24. Neema inaambatana na bidii. Ukitaka kuwa na neema kubwa lazima uwe na bidii. Asiyefanya kazi na sile.
Mithali
Mithali 12:24.
12:24 imeandikwa hivi: mkono wa mwenye bidii utatawala,
Mkono wa mwenye bidii utatawala,
bali mvivu atalipishwa kodi.
bali mvivu atalipishwa kodi. Yaani ukitaka neema iwe juu yako lazima uwe na bidii kwa kila jambo. Nasema mkono wa mwenye bidii utatawala. Fanya kazi, usipende kunywa chai ambayo hujafanya kazi. Hata nyumbani kwako wafundishe watoto kufanya kazi. Wanapoosha vyombo wanakula chakula cha nini? Cha halali. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mkono wa mvivu utalipishwa nini? Kodi. Jitahidi, Mungu akusaidia akupe neema, uwe na bidii, uwe na viwango vya kupambana, vya kufanya kazi. Wale wenye maduka, wale wafanyakazi wa serikalini, usifukuzwe serikalini kwa sababu ya kuchelewa chelewa. Ukitimuliwa kwa sababu kuchelewa, usije kwangu. Mchungaji, nimefukuzwa kwa sababu kuchelewa. Yaani na mimi Mungu amenisaidia, mimi sio mwoga. Ukiniambia nimefukuzwa kazini, mguu wangu na kwako tunakwenda kazini kwako. Kama mchungaji naheshimiwa, si ndio bwana? Namba kwa nini amefukuzwa? Bwana huyu anaingia kazini saa 5, tunaachana pale pale. Neema inakaa kwa mtu aliyekaa na Mungu.
Amen.
Neema inakaa kwa mtu aliyekaa na Mungu. Mithali 10:6-7. Ukikaa na Mungu vizuri, neema nayo itakufuatilia. Neema inakaa kwa mtu aliyekaa na Mungu.
Imeandikwa hivi 6 na 7 Mithali 10, baraka humkalia mwenye haki
Baraka humkalia mtu mwenye haki kichwani, bali jeuri, subiri kwanza, jeuri
kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake.
Ufanyaje?
Hufunika kichwa chake mtu mwovu.
Hufunika kichwa chake mtu mwovu. Jeuri. Neema humkalia mtu mwenye nini? Mwenye haki, bali jeuri. Mwambie mwenzako usiwe jeuri.
Usiwe jeuri.
Mwambie mwenzako usiwe jeuri.
Usiwe jeuri.
Wewe ni mtakatifu, usiwe jeuri.
Usiwe jeuri.
Jeuri hafanikiwi. Unaona kususa. Na susa. Sifanyi. Nenda. Fanya kazi mmoja wakati na maduka yale. Akawa hataki wafanyakazi wenzake. Hapa akawa anasema mimi na akili kuliko wote. Sio akasema kwanza mimi siendi. Nikamwambia huendi sawa. Nikamwambia wewe ambao hujui kaa hapa nitakufundisha mpaka utajua. Mimi sionagi, nitamfundisha kaelewa. Sasa nikamwambia sasa wewe kwa sababu sasa mchungaji narudi, nikamwambia sasa unarudi utakuwa msaidizi wa yule. Daraja ikafanyaje? Nikashinda wewe utishuke. Wewe ndio utakuwa unamwagiza huyu kwenda soko kwenda sehemu fulani. Jeuri. Ilimtesa kweli. Miezi 6 anamtumikia mwenzake. Alikuwa anachukia wafanyakazi wenzake. Anasema anavyotaka yeye, kama mimi ndio bosi. Sasa wewe utakuwa mfanya, wewe utakaa kaa hapa. Hata kama hujui chochote nakufundisha wewe hesabu hela funga la mabendi, takuja kuhesabu mwenyewe jioni. Maisha. Kwa sababu kama Mungu alinipa neema ya kutafuta hela, nitashindwa kuweka hela mimi? Na nyewe wafanyakazi mnafanya kazi kwa watu mwe na adabu. Wewe umeitwa kufanya kazi kwa mtu, umemkuta na hela yake. Nyenyekea. Biblia inasema watiini wenye nini jamani? Wenye mamlaka yao, siwe mjeuri dukani. Tajia na panga bei na panga za kwako, takutimua. Wewe ukishakuwa mtumwa, mtumwa hana nini? Hana sauti. Tulia. Uza kwa uaminifu. Mfanyakazi anayeuza kwa uaminifu siku moja anakuwa tajiri. Jamani, sawa sio sawa?
Ya, baada ya kumsikia mtumishi wa Mungu na mambo mengi aliyozungumza kuhusu neema kwa habari ya kubarikiwa na kuinuliwa juu ya baraka za Mungu, na watu shirika walikuwa na haya ya kusema katika ibada ya leo. Baada ya hayo yote, somo zuri katika ibada ya leo ya kwanza hapa asubuhi. Ni kitu gani ambacho ungependa kushare na sisi ambacho umekichukua katika ibada ya leo ya kwanza kabisa hivi?
Siku ya leo somo, kitu ambacho kikubwa ambacho nimejifunza ni kwamba neema ya Mungu inaposhuka haichagui wala haibagui sehemu gani upo. Kwa kuwa Mungu, endapo Mungu amekupa neema yake iliyo kuu, basi utakuwa umepata kibali machoni pa watu na mbele za dunia nzima. Yaani haijalishi uko na hali gani, uko katika familia gani, lakini tu pale Mungu ambapo atakapokupa neema yake katika maisha yako, basi kila kitu kwako kitakuwa kimenyooka. Hiyo ndio kitu ambacho nimejifunza zaidi siku ya leo.
Amen.
Ndio, kwa majina unaitwa nani? Tungependa kufahamu na umejifunza nini katika ibada ya leo? Ni vitu gani ambavyo ungependa kushare pamoja na sisi kwa siku ya leo?
Kwa majina naitwa Simoni Damiano. Namshukuru Mungu kwa ibada ya siku ya leo. Ni ibada ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ambayo tumejifunza vitu vizuri sana. Tumejifunza kwa habari ya kufurahia neema ambayo tumepewa na Mungu. Kusema kweli ni vitu ambavyo wakati mwingine hatujui, tunashindwa kutofautisha. Kuna vitu ambavyo tunavifanya tunaifikiri ni kwa akili zetu za kawaida, lakini ni neema ya Mungu tu ambayo ametupa, ndio maana tunaweza kuvifanya vitu ambavyo hatukustahili kuvifanya.
Oh yes, kumbe tunaweza, sio kwa sababu ya vile tulivyo wenyewe, ni neema ya Mungu inayotuwezesha kuyafanya mambo ya kimungu yanayoleta utukufu kwenye maisha yetu, si ndio maana yake? Ndio, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu kwa somo zuri uliojifunza katika siku ya leo.
Amina.
Amen.
Amen. Kwanza kwa majina naitwa Rutu Eliudi Samson, ni mtumishi wa Mungu mahali hapa FPC Galilaya Temple. Siku ya leo tulikuwa na somo zuri sana kutoka kwa mchungaji wetu kiongozi Julius Fumbo, somo ambalo lilikuwa linahusu kufurahia neema ambayo umepewa na Mungu. Ndio hilo lilikuwa somo zuri.
Kufurahia neema ambayo umepewa na Mungu. Hivi ni mara ngapi neema ya Mungu au kutambua kwamba una neema ya Mungu imekujengea furaha kwenye maisha yako? Ni mara ngapi?
Kwanza kitu kimoja ambacho mtu anatakiwa ajue, neema ni kusahilishwa kusikostahili. Na katika maisha ya kawaida huwa hatufanikiwi kwa kufanya kazi nzuri au kufanya biashara nzuri. Wakati tunafanikiwa kwa kufanya ile kazi ambayo inaendana na neema ambayo wameipewa. Kwa baada ya kutambua mimi binafsi neema ambayo nimepewa na Mungu, naiona amani, naona utukufu wa Mungu kile inapoitwa leo.
Kumbe ukitambua neema uliopewa na utukufu wa Mungu unazidi kuwa mkubwa sana kwako. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina, ubarikiwe bwana.
Nikiripoti kutoka hapa FPCT Mafiga Galilaya Temple, kwa niaba ya wote walioiandaa ripoti ya leo, nyuma ya kamera mimi ni rafiki Gerard Zungu, kwako Emmanuel Studio za Kurasini. Tukutane Jumapili ijayo.